Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza chapati za viazi. Kama hutaki kupitwa na kila video ambayo nitakuwa naweka, please subscribe kwenye channel yangu kwa kugusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Menya na uchemshe viazi ulaya ama viazi mbatata. Baada ya hapo, mwaga maji na uviponde viwe laini. Nimeweka na keroti moja ambayo nimeipara nyembamba sana, nimetumia kibati cha kuparia. Na baada ya hapo nitaanza kuweka spices zangu, uzile ama bizari ya pilau nusu kijiko kikubwa, curry powder kijiko kimoja kidogo, vile vile nimeweka kijiko kimoja kidogo cha pilipili manga na nusu kijiko kikubwa cha kitunguu saumu, na nitaweka chumvi kiasi. Unaweza kuweka na vegetables kama utapenda, ama kama utapenda kuweka majani ya giligilani ni sawa. Changanya vizuri na weka pembeni. Sasa hivi nitakanda unga wangu wa chapati. Nimetumia vikombe vitatu vya unga wa ngano, chumvi kiasi, sukari nusu kijiko kikubwa, baking powder kijiko kimoja kikubwa na maziwa ya unga vijiko viwili. Maziwa ya unga si lazima, lakini kama utakuwa nayo yanafanya chapati zako kuzidi kuwa laini. Changanya na uweke mafuta au samli vijiko viwili. Na unapochanganya na mafuta ama samli, muda mwingine unga wako unakuwa unafanya madonge, kitu ambacho kinafanya ukandaji wa unga kuwa na shida. Na kuwa nachunga unga wangu kama hivi na kutumia mkono kuyavunja yale madonge yote, badala ya kuvunja kwenye bakuli la kukandia unga na kuwa nachunga unga, inakuwa ni rahisi unga wako kukandika. Sehemu ya kuweka maji sikuweza kurekodi, simu ilikuwa imezima, lakini nimekanda na maji kikombe kimoja. Baada ya kuchanganya kila kitu, nilianza kukanda unga wangu kwa maji ya kawaida mpaka unga ukawa mlaini. Hakikisha unga wako haunati, na nitagawa madonge saba sawa sawa. Unga wangu vikombe vitatu, nimetoa madonge saba. Chapati ni ndogo, lakini kama utataka chapati zako ziwe kubwa, unaweza kufanya madonge manne mpaka matano. Pakaza mafuta ama unga mkononi na ufanye madonge yako. Yaweke pembeni, unaweza kuyaweka yakajivuta kwa muda wa dakika 10 mpaka 15, lakini unga wangu ulikuwa mlaini sana, sikusubiri. Baada ya hapo, chukua viazi vyako uvifanye duara na size sawa kama madonge ya unga saba na madonge ya viazi saba. Baada ya hapo, chukua unga wako unyue ama usukume kwa kifimbo na ufunike donge la viazi kama hivi mnavyoona. Weka pembeni na unaweza kusubiri tena kwa muda wa dakika nyingine 5 mpaka 10, lakini si lazima. Inakuwa inasaidia unga wako kuzidi kuwa laini. Weka unga wa ngano sehemu yako ya kufanyia kazi na anza kusukuma chapati. Size inategemea ulikata madonge mangapi. Kama nilivyosema, chapati za kwangu mimi ni ndogo, lakini za kwako unaweza kuzifanya kubwa. Na sukuma chapati yako tayari kwa kuchoma. Na tumia moto wa kiasi kuchoma chapati zako. Pika upande wa kwanza kwa muda wa sekunde 30 mpaka dakika 1. Ikiiva upande wa kwanza, geuza upande wa pili, uivishe tena kwa sekunde nyingine 30 mpaka dakika 1.
Baada ya hapo, mkate wako ukisha kukauka vizuri, weka mafuta ya kupikia ama samli kijiko kimoja. Hakikisha chapati yako unaiivisha kwanza vizuri kabla ya kuweka mafuta. Otherwise, ukiweka mafuta mapema inaweza kushikana kutokana na kwamba ndani ina viazi. Chapati yako ikisha kuiva na ikipiga rangi ambayo unapenda, itoe na iweke pembeni. Chapati zetu za viazi zimemaliza na uzuri wa chapati hizi hazina kinyongo, zinatoka tu laini kwa sababu ya viazi tulivyoweka. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope mmependa na mtajaribu. Please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Tukutane tena kwenye video nyingine.